Sasa inamfanya huyu Yesu pamoja na kuwa ni mwanadamu 100% kuwa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Ukumbuke Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Msiwaze siku moja kwamba kuna form nyingine ya Mungu ambayo ipo tofauti. Hapana. Mungu ni roho. Fomu ya Mungu ni moja, ni roho. Haitabadilika hivyo. Na huyo roho anakaa ndani ya Yesu. Sasa maana yake ni kwamba Mungu kamili ndio amekaa kwa Yesu. Na sio kwamba sasa anatakiwa abadilike ili awe Mungu kamili basi awe tofauti. No, no, ndivyo hivyo alivyo. Ndivyo hivyo alivyo. Mungu kamili amekaa ndani ya Yesu. Kwa hiyo Yesu kuna mahala akazungumza kwenye Yohana akasema aliyeniona mimi amemuona Mungu. Kwa nini anazungumza hivyo? Kwa sababu yeye ndio aliyemfunua Mungu, yeye ndio aliyekuja kumuonyesha Mungu. Anasema kabla ya hapo hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kumuona. Ila ni yeye tu anayemfunua sasa hivi. Anamfunuaje? Kwa kuonyesha jinsi anavyoongea, jinsi anavyotembea, jinsi anavyofanya nini, jinsi anavyowaza. Anatembea kama nani? Kama mwanadamu. Kwa hiyo maana yake Mungu anaonyesha jinsi ambavyo Mungu anafanya katika namna ya ubinadamu. Hivyo. Kwa hiyo tunamwabudu Yesu. Tunamwabudu Yesu sio kwa sababu ni mwanadamu. No, tunamwabudu Yesu kwa sababu kwanza ni mzaliwa wa kwanza, ni kaka. Kikawaida kwenye familia zetu kukiwa na kaka kwenye nyumba tunamuita kaka mkubwa. Kaka mkubwa akiwepo tu kwenye nyumba, kaka mkubwa anapewaga heshima kuliko wote. Hata kwetu sisi tukikaa kwenye kile kikao chetu cha ukoo, tuna kaka yetu. Tuna kaka yetu na akija, in fact ndio mwenyekiti wetu wa ukoo hapa mjini. Akija nasema kaka amefika. Na tunamheshimu. Unaweza ukasema katika namna ya labda nasema tunamwabudu, lakini tunamheshimu. Tunamheshimu kwa sababu ni kaka mkubwa. Sasa huku katika hali ya Yesu Kristo, Yesu Kristo ni kaka mkubwa. Lakini ni mwanadamu kama sisi. Ni mwanadamu kama sisi. Amezaliwa kama sisi. Amezaliwa na nani? Na Mariamu. Alafu alipozaliwa na Mariamu, akazaliwa mara ya pili. Katika namna gani? Kwa kupewa Roho wa Mungu. Ambayo Roho wa Mungu akija kwake anazaliwa mara ya pili, anakuwa sasa sio mwanadamu. Anakuwa sasa anazaliwa kwa Mungu sasa ndani yake. Kwa sasa na sisi nao tulizaliwa na baba zetu na mama zetu. Alafu tumezaliwa mara ya pili. Tulivyozaliwa mara ya pili, hatuzaliwa tu, tutakuwa tena hatujazaliwa tena mama yetu na baba yetu, tutakuwa tumezaliwa na Mungu sasa. Kama vile yeye Yesu Kristo alivyozaliwa na Mungu sasa. Na sisi nao tunazaliwa na Mungu sasa. Tunazaliwaje na Mungu? Kwa Roho wa Mungu kukaa ndani yetu, kama yeye Mungu alivyokwenda kukaa ndani yake. Yohana akaambiwa utakayemuona Roho wa Mungu ameshuka kwake, alafu anakaa, huyo ndiye. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba alipozaliwa mwanzo, huyo Roho wa Mungu alikuwa hayupo kwake. Lakini alipofika mahala akabatizwa, ile alipobatizwa tu Roho wa Mungu akashuka kwake akakaa. Akawa tena sio mtoto wa Mariamu. Tukae vizuri. Akawa tena sio mtoto wa Mariamu, bali akawa mtoto wa Mungu. Son of God. Na sisi nao tulizaliwa na baba zetu, lakini baadaye tukaja tukapokea Injili tulivyoisikia. Tulivyoisikia hii Injili tulivyoipokea tu tunakutana na lile neno linazungumza kwenye Yohana, wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Unapewaje uwezo? Unapewa uwezo wa kuzaliwa katika Mungu. Yaani Mungu anakuzaa. Kwa sasa na sisi nao tumezaliwa katika Mungu. Kwa hiyo pamoja na kuwa sisi tumezaliwa katika Mungu, tupo sasa kwenye familia ya Mungu, ila tuna kaka yetu mkubwa ambaye tunamheshimu katika namna ya kumwabudu kwa sababu ni kaka mkubwa. Hata mimi utakubaliana na mimi kwamba na nyie mnaye kaka mkubwa kwa kwenu. Namheshimu. Akipiga tu simu nasema kaka kapiga, kaka kasema. Ukiona kuna sehemu ambazo kaka akipiga simu akitoa maelezo hawataki kuyafuata, ujue ni kiburi tu, wana kiburi tu. Ila kaka mkubwa akisema kitu inatakiwa usikilize. Kwa hiyo Yesu ni mwanadamu 100%. Tunamheshimu kama kaka mkubwa katika level ya kumwabudu. Hivyo Hivyo sijui kama nitakiwa niongeze sana, lakini iko namna hiyo. Aha, anasema mtumishi wa Mungu, naomba msaada wa maombi, ndoa yangu imekuwa hiyo ya matatizo kila kukicha, mume wangu ananisumbua, amekuwa ni kulewa, kulala baa, naomba msaada wa maombi. Hujataja jina lako na lakini najua unanisikiliza, na kwa wale ambao wana challenge kama hii, ngoja nikwambie. Nimetoka kuzungumzia hapa kitu fulani kuhusu Yesu alivyo na sisi tulivyo. Yesu ni Mungu 100% kwa sababu tu Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Nataka nikupe taarifa, hata wewe ni Mungu 100%. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sasa kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, Roho wa Mungu kazi yake ni kuumba. Roho wa Mungu kazi yake ni kuumba. Hebu muumbe huyo mume wako, hebu muumbe huyo mume wako. Anza kuzungumza. Anza kuzungumza vile unataka huyo mume wako. Hapa umeniambia, umesema analewa na kulala baa. Very good. Analewa na kulala baa. Sasa wewe unachotaka ni nini? Asilewe na asilale baa. Basi anza kuumba kutokulewa na kutokulala baa. Alafu na akili yako nayo ianze ku attract hivyo vitu. Nilifundisha kama wiki mbili zilizopita, nikasema ile hali ya kutafakari, kumeditate, kutafakari kile kitu ambacho unakitaka, kukivutia, kwa sababu wewe unayo nguvu ya kuvuta, unayo nguvu ya mvuto wa kuvuta vile vitu unavitaka. Sasa wakati wote ukiwa unawaza kuhusu ubaya, maana yake ni kwamba wakati wote unavuta ubaya. Sasa nataka uache kuwaza kuhusu ubaya, anza kuwaza kuhusu uzuri, kuhusu mume wako, kwamba mume wako ni safi kabisa, sio mlevi, anarudi nyumbani kwa wakati, anaangalia familia yake. Mshangilie, mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Zungumza kila wakati. Tena anapokuwa sasa amelala huko baa, ndio una wakati ambao unazungumza kwamba hayuko baa, yuko nyumbani, yuko nyumbani. Unaongea kama vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Unakuwa kama chizi. Kwa nini? Mungu anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Yaani maana yake nini ukiwa? Maana yake ndio huo unaozungumza wewe. Ukiwa maana yake ndio huo unaozungumza wewe. Haueleweki. Yaani upo katika fomu ambayo haieleweki eleweki. Yaani iko ovyo ovyo, vitu havisomeki kila kiviangalia, ila Mungu hakuchanganyikiwa wakati hivyo vitu viko ovyo ovyo. Mungu alitulia akasema na iwe, na iwe nuru, na iwe hivi, na iwe hivi, na iwe hivi. Don't usifikirie kwamba labda alikuwa anasema afu vinatokea. Unaweza kukuta vilichukua process. Vilikuwa vinakaa, unaweza kukuta kitu alikuwa anakizungumza sasa hivi labda kinachukua some years kufanyika. Huwezi jua. Who knows? Kwa sababu hivi vitu vimekuja kwa revelation, kwa mafunuo. Musa alipewa kwa mafunuo. Vitabu vile vingine vyote huko nyuma vimeandikwa vya kina Enoch, ni vitabu ambavyo vimeandikwa katika namna hiyo ya mafunuo. Hiyo nguvu ambayo ilitumika ya kuumba iko ndani yako, unayo. Mungu amejiaminisha kukukabidhi hiyo nguvu, akasema bwana, mimi ni roho bwana, na mimi nikiwa kama roho nilikaaga juu ya uso wa nchi, afu nikatamka kila kitu ninachokiona hivi kikawa. Sasa hivi nimeretire, ila nina retire katika mfumo huu, ninakuja nakaa kwako, naingia ndani yako. Sasa wewe kila utakachosema ndio mimi nimesema. Sasa tumzungumze huyu baba. Huyu baba ni mwema sana. Namuona baba ambaye ana akili, ametulia, sio mlevi, sio mlevi, halali baa, anaangalia watoto wake. Na